Hello, mambo vipi? Hopefully mko poa, na kama hauja subscribe YouTube channel yetu ya Divine Forex, make sure una subscribe kwa sababu kuna contents nyingi sana ambazo nitakuwa na share apart from forex, ambazo zitakuwa zinahusu maisha, motivation, challenges tofauti tofauti, ambazo zote hizo zitakuwa zinatusaidia sisi katika kuja kutimiza malengo yetu. And jambo la msingi kabisa ambalo nilikuwa nataka kulizungumzia ni kwamba wengi siku hizi tumejikuta kwamba tunapenda sana kufocus na vile vitu ambavyo tunavipenda. Yaani nikiwa na maana gani? Kwamba unaweza ukakuta mtu hata kama kitu akimuingizii kipato au akimuingizii hela yoyote, unakuta tu anakomaa na kukifanya. Unaona, labda kama ni trading au biashara, unakuta biashara mtu anafanya haimuingizii faida yoyote ile, lakini unakuta pia bado anaendelea kuifanya. Unaona, eti kisa tu kwa sababu anakipenda, wakati huo muda ambao anautumia kufanya hicho kitu ambacho anakipenda angeweza kufocus na vitu ambavyo vinamuingizia pesa au yani kitu akipendi au ana interest nacho, lakini akifanya kingemuingizia pesa nyingi sana. Unaona, tofauti na kile ambacho anafanya anakipenda. Kwa hiyo jambo la msingi hapo ni kwamba pesa kwanza. Hakuna tuzo ya kuteseka, wala hakuna mtu ambaye maybe anaweza akaja akakusifia kwamba oh, huyu jamaa anakipenda kitu fulani, vitu kama hivi na kama hivi. Watu siku hizi wanaangalia pesa. Pesa ndio heshima yako mjini, pesa ndo kila kitu. Kwa hiyo make sure una focus kwanza na vile vitu ambavyo vitakupa pesa. Focus na kile kitu ambacho kitakupa pesa au kina mwanga, unaona, kwa wewe wa kupata pesa. Alafu ukishapata pesa sasa ndio urudi kufanya vitu ambavyo unavipenda. Kwa hiyo pesa kwanza, mapenzi baadaye. Na ndio maana nawapendaga sana watu ambao huwa wanabeti. Mtu anayebeti, unaweza kukuta labda mtu ni shabiki wa Man U, unaona, lakini unaweza kukuta Man U anacheza labda Man City, jamaa anafikiria, anaona mimi naipenda Man U lakini nikimuua Man U hapa da inakuwa sio, I mean mimi naipenda Man U lakini nikimpa Man U hapa inakuwa sio unyama, nitakosa pesa. Sawa, naipenda Man U lakini kama nataka hela inabidi nimuue Man U au niue timu fulani. Huo nimetolea mfano tu, sina maana hiyo. Au mtu mwingine unaweza kukuta labda anaipenda Simba, unaona, Simba maybe labda ile game ya juzi wakati anacheza na Yanga, unaona mtu anaangalia, sawa, mimi ni Simba lakini Yanga yuko vizuri kuliko mimi, unaona Yanga hii game anahitaji sana na mimi mwenyewe nahitaji, lakini Yanga ana quality nzuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sawa, mapenzi yangu ni ya Simba lakini pesa ipo kwa Yanga. Kwa hiyo lazima nimpe nini? Nimpe Yanga. Kwa hiyo unakuta watu wa kubeti ndo wanaenda hivyo. Kwa hiyo mapenzi pembeni, pesa kwanza, unaona. Kwa hiyo ndo hivyo, focus yako yote iwe kwenye pesa, alafu baadaye ukishaipata pesa ndo ufanye vitu ambavyo unavipenda. Hiyo ndio namna pekee ambayo itaweza kutusaidia sisi kuweza kufikia malengo yetu. Unaona, tofauti na ule mtu ambaye yeye hata kitu kama akimuingizia hela, as long as anakipenda yeye anapambana tu, yeye anakomaa tu kukifanya. Sasa hiyo inakuwa sio unyama tena, inakuwa sio unyama kabisa yani, kwa sababu mwisho wa siku unajikuta unapoteza muda, unapoteza kila kitu, unapoteza na pesa. Unaona, lakini wakati ungefanya kile kitu ambacho unakipenda, baadaye ukapata pesa, ukaja ukakifanya kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi ambalo nilikuwa nataka tukumbushane, kwa sababu najua kuna wengine wanalifahamu, kuna wengine hawalifahamu. Kwa hiyo tu focus kwanza na yale tusiyoyapenda, as long as yanatupa pesa, then tukishapata pesa tufanye tunavyovipenda. Hiyo ndo pointi ya msingi kabisa. Basi kama huja subscribe, make sure una subscribe, una like hapo, una turn on notification na una share hii link ya hii YouTube channel kwa watu wengi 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 wengi. Unaona, make sure una share kwenye magrupu ya WhatsApp, Telegram. Kuna vitu vingi sana tutakuwa tunajifunza, na kama kutakuwa kuna swali au kutakuwa kuna maoni yoyote, usisite kunicheki kwenye namba zangu za simu ambao ni 0755 507 500, nicheki WhatsApp, au 0653 482 606, pia nicheki WhatsApp. Au kawaida unaweza ukanipigia, lakini na recommend mtu kunitafuta WhatsApp. Alafu pia Yeah, keep sharing. Kuna pia nitakuwa natoa na ofa tofauti tofauti. Basi niwatakie wakati mwema.